Waswahili wanasema moja jumlisha moja ni mbili, lakini kwa mwanasiasa atakwambia ni 11. Safari ya siasa inahitaji idadi ya watu kwa maana ya wingi na tunasema ni wafuasi, lakini vipi utamtambua mfuasi wa kweli na mfuasi wasiwasi? Ni katika kuhakikisha tarehe 27 wananchi wanakwenda kuacha alama na kuondoa lawama, kupiga kura kwa maana ya kuchukua maamuzi raia faidike na si kuchukua maamuzi raia ateseke. Tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024 anakwenda kuchaguliwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kitongoji ama kijiji kwa mtaa wako husika. Sifa ni zipi? Ni pale ambapo atakwenda kuuza sera baada ya kupita kwenye kura ya maoni. Leo ni tarehe 23 ambapo mchakato wa mitaa, vitongoji na vijiji kuhakikisha kwamba katika chama husika wanamchagua mwenyekiti mmoja ambaye atawakilisha chama hicho kuelekea kwenye kinyang'anyiro husika na vyama vingine. Demokrasia kwa hapa katika kata amini mtaa wa Olgilai wilaya ya Arusha inataradadi ama inatawala kama ambavyo unashuhudia. Huu ni mchakato wa kuhakikisha kura za maoni zinapigwa kumpata mwakilishi mmoja ambaye itakuwa ni sehemu ya utoshelevu wa kura kuwakilisha chama husika ili mtaa huu upate mwenyekiti ambaye atawakilisha chama hiko kwenda kuingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha kuuza sera zake na vyama vingine vya kisiasa ili kumpata mwenyekiti mmoja. Pitapita zetu zinatuonyesha kama ambavyo wanashuhudia hapa mchakato huu ukiwa unaendelea wa kura za maoni, na hivi sasa walau utakwenda kuzungumza pia na baadhi ya wananchi ambao wamefika eneo hili kutueleza hali halisi ikoje humo ndani, kwa maana ya wajumbe wanaopiga kura za maoni, na hawa ni wachache ambao tunakwenda kuwasikia. Nimekutana hapa na wazee wangu. Kakangu, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Julia Sharishoi.
Hapa katika mtaa wenu wa Olgirai tarehe 27 mnakwenda kupiga kura ya kumchagua mwenyekiti, lakini hii leo ni kura za maoni. Mchakato unaona ushiriki wako unakuwaje katika kuhakikisha na wewe unamchagua mwenyekiti kwenye kura za maoni ambayo unamhitaji?
Mchakato unaendelea vizuri. Hali ya utulivu upo. Hakuna vurugu yoyote. Na wananchi wamejitokeza kwa wingi na bado wanaendelea kujitokeza. Ndio.
Leo pale ambapo mtampata mwakilishi kwenye chama chenu husika wakienda kuwakilisha kwa ajili ya kinyang'anyiro kuelekea tarehe 27, unafikiri mwenyekiti anatakiwa awe na sifa gani kwa wewe unazozifahamu ili aweze kupatiwa kura ama na wewe uweze kumpigia kura?
Mwenyekiti anatakiwa na sifa ya udhubutu na kusikiliza wananchi kero zao na kuweza kuwasaidia na kuwatatulia kero zao. Kwa sababu kijiji chetu ni sehemu ya kijiji yenye vyanzo vingi sana vya maji. Kwanza bado kuna msitu. Kwa hiyo tukipata viongozi wenye udhubutu tutaweza kupata chochote kitu kwa wale watu na kuweza kusaidia kijiji chetu.
Kwa hiyo tarehe 27 utakwenda kupiga kura Umejiandikisha?
kabisa. Kabisa.
Bana, huyo ni kaka yetu ambaye anapatikana katika mtaa wa Olgirai. Mchakato wa kura za maoni hii leo unaendelea na ni kwa Tanzania nzima mchakato huu unaendelea. Amekutana na kaka yangu hapa. Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mamus Emmanuel Olkele.
Mamus Emmanuel Olkele.
Okay, ndio.
Olgirai hapa mchakato ukoje wa kura za maoni unaoendelea hivi sasa?
Kwa kweli hali ni safi kidogo, lakini upande wa Soye Kiutu kwa kweli watu hawajajitokeza. Walikotokeza ni Laizer na upande wa Kimelok mwitikio ni mkubwa. Ndio.
Kwa hiyo mchakato huu wa kuhakikisha na nyinyi mnashiriki kwenye kura za maoni, kwa upande wako unahisi unamtazama mtu gani ambaye utampigia kura yako ya maoni ili awakilishe chama husika kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuuza sera tarehe 27 kwenda kupiga kura? Aina mwenyekiti ambaye wewe unamuona hapa, huyu atatufaa.
Kwa kweli wenyekiti ni wengi. Kinyang'anyiro ni kubwa. Lakini mimi kama mimi nimemchagua kwangu naye mjua ambao angalau atabadilisha mazingira yetu haya. Kwa sababu katika kijiji chetu cha Olgirai inatakiwa kwanza mtu jasiri na mtu mwenye uwezo wa kuzungumza na kuwaongoza wananchi. Sababu watu wamekuwa wajanja na wanajua wameelimika sasa hivi, sio kama miaka ya nyuma. Baba.
Asante sana. Brother, kwema kabisa?
Kwema kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Christian Losirian Christopher.
Unafikiri kwa nini wewe unatakiwa upige kura?
Mimi nataka kupiga kura kwanza Kwa sasa nataka nimchague kijana mwenzangu, nataka nipige kura kwa sababu ni haki yangu kupiga kura kumchagua yule ambaye nimeona anaweza kuniongoza.
Ulijiandikisha?
Nimejiandikisha tayari na nimeshafanya process ya kupata kadi ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama ambacho nimekiona kwamba kitaweza kunisaidia na kunifikisha mbali zaidi.
Asante sana.
Karibu.
Kura za maoni zinaendelea, vikao na hapa vya pale, mijadala kwamba nani apite nani asipite. Kumbuka hizi ni kura za maoni ambapo mchakato leo unaendelea kumpata mwakilishi wa chama husika, CCM kama ni Chadema na vyama vingine ambavyo kimsingi wataingia kwenye mchakato wa kuuza sera zao, maneno yao, ili kuhakikisha tarehe 27 wananchi wanamchagua kiongozi husika ili aende kupiga kura. Kama ambavyo unashuhudia wananchi mbalimbali wamejitokeza kupanga mistari kwa ajili ya kuzungumza. Ngoja nizungumze na wazee wangu hapa. Mzee wangu, kwema kabisa?
Habari gani? Salama.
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 Unaitwa nani?
Naitwa Wilson Elias Lukumai. Mimi ni mgombea wa kiti cha mwenyekiti wa kijiji.
Wewe ni mgombea
Ndio.
Kwa hiyo mchakato wa kura za maoni unaendelea humo ndani. Unaonaje wajumbe?
Mchakato ni mzuri, utaratibu ni mzuri kabisa. Kabisa, hatuna shaka. Hatuna shaka kabisa, wasimamizi wetu wako vizuri.
Unahisi una nafasi ya kiasi gani ya wajumbe kukupitisha?
Mimi nasema natosha. Natosha.
Wewe unatosha?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio kabisa.
Ulishawahi kugombania hapo awali?
Nigombea 2019 na nilishinda. Mizengo ikawepo, lakini nikatulia kwa sababu naheshimu chama changu, nikarudi leo tena kugombea.
Unafikiri kwa nini mwananchi wa Oligilai anapaswa kukuchagua wewe?
Wananichagua, wananiamini. Mimi ni mtendaji na thubutu na confidence ya hali ya juu. Ndio.
Asante sana. Kila la kheri.
Asante sana.
Mzee wangu, kwema kabisa?
Kwema kabisa.
Salama.
Salama.
Oligilai safi.
Oligilai safi.
Mtaa wako huwa Oligilai, sifa zake mbili. Nipe sifa kuu za mtaa huwa Oligilai.
Ndio. Sifa ya kwanza kwa mujibu wa kimfumo wa chama kiko vizuri. Na ndio maana unawaona kwa leo wamejitokeza wananchi wengi sana wa Chama cha Mapinduzi wanapiga kura ya maoni.
Sawa. Wewe umejiandikisha?
Nimejiandikisha, lakini bado ni mgombea wa mjumbe wa serikali ya kijiji. Ndio.
Kati ya wale wagombea wajumbe ambao wanahitajika.
Wale wajumbe wanaohitajika, mimi nadhani kwamba kwa jinsi nilivyo na kasi ya ushindi, mimi namba moja bwana.
Wewe namba moja. Una uhakika utatoboa?
Ni mimi namba moja. Nitatoboa.
Unafikiri kijana ana nafasi ya kuingia kwenye uongozi kulingana na hali halisi iliyopo hivi sasa? Kwa sababu nimeongea na mzee na wewe ni mzee wangu. Unafikiri kijana anao nafasi kupenya?
Ndio. Wana nafasi kubwa kwa sababu kwanza wana maadili tuliowafundisha sisi, lakini tunapenda pia kuwa karibu nao ili waweze kufika juu zaidi, lakini katika uongozi bora na wenye hekima ya kimaamuzi.
Asante sana.
Asante, karibu.
Kwa kumalizia mtazamaji, nikulete tu hapa kwenye mtaa huu wa Oligilai. Unashuhudia wananchi wakiwa wamepanga foleni kwa ajili ya kuingia ndani kupiga kura ya maoni, na hii ndio demokrasia ambayo inatakiwa. Na ukiachana tu na upande ambao baba zetu wamesimama kule, wapo mama zetu pia ambao walau tuzungumze. Jamani, kwema hapa dadangu? Salama?
Salama kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Adelina.
Delina. Tuangalie pale kidogo. Delina, hapa mtaa huo wa Oligilai unakaa maeneo gani?
Eh?
Hapa Oligilai unakaa maeneo gani?
Hapa hapa Oligilai Mbotela.
Hapa hapa Mbotea. Umejiandikisha kwenye daftari la Umejiandikisha.
Ndio nimejiandikisha. Ndio.
Leo hii unafikiri ni mwenyekiti gani ambaye unaona ni sahihi kwenda kumpigia kura ya maoni?
Namjua mwenyewe, ni siri yangu.
Unamjua mwenyewe. Nitajie basi sifa hata mbili ambazo unazijua za huyo mwenyekiti.
Huyo mwenyekiti kwanza
Mgombea huyo, mgombea.
ni msomi, amesoma. Pili anajiamini. Tatu ana ushirikiano na sisi wananchi.
Ni kijana au mzee?
Kijana mzee bado mkijana kijana.
Bado kijana kijana, au sio?
Ndio.
Haya, ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Asante sana. Bana, foleni ndio hii imepangwa kwa ajili ya kuhakikisha kila mwananchi anapata nafasi ya kupiga kura ya maoni, na naamini wananchi wengi leo wamejitokeza kwenye sehemu zao mbalimbali katika kuhakikisha wanapata mwakilishi wa chama husika ambaye atakwenda kugombea. Na hivi sasa niende kuzungumza na mzee wangu hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Merhaba, ujambo?
Sijambo, kwema kabisa.
Safi kabisa.
Oligilai safi, njema kabisa.
Safi. Njema.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Onesmos Thabao.
Onesmos Thabao.
Ndio.
Ehe, Onesmos Thabao.
Ndio.
Hapa wewe kwa nafasi yako ni ipi mzee wangu?
Kwenye itifaki ya nchi hii, mimi niko kwenye baraza la wazee la wilaya ya Arumeru.
Okay. Wewe ni mtu muhimu kweli kweli.
Yes, kwa hiyo muhimu kweli kweli.
Na hapa Oligilai
Na niko hapa ni mwangalizi, naangalia wanafanyaje ili niweze kushauri mnakosea wapi, mnaenda wapi. Lakini mpaka sasa hivi wanaenda vizuri. Hapo Oligilai Ni mzee maarufu hapa na wananifahamu. Naam.
Kwa mpaka sasa hivi mzee wangu umeridhishwa na mchakato ambao unaendelea?
Unaendelea vizuri kwa sababu kwanza nimependezwa, kulikuwa na watu ambao walitaka kwenda kwenye majukumu. Najua leo ni siku ya kazi. Kwa hiyo ikabidi waende kwenye majukumu yao. Hivyo uongozi wakatumia akili na hekima pia, wakajumlisha wakapata jibu moja. Sasa badala ya kusubiri subiri, wewe unamchagua nani, wewe unamtaka nani, basi watu wakaandika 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 na wakamaliza wakaondoka zao. Kwa hiyo wanachama wa CCM watachagua watu makini, ina hakika.
Kwa sababu na wewe unayo haki ya kupiga kura.
Naam.
Mimi nitajie sifa za mwenyekiti wako ambayo unamuona hapa Oligilai kwenye kura ya maoni, nitampigia kura apite, na tarehe 27 nitakwenda kuweka future ya kitaa.
Sasa katika nchi hii sisi tunashauri kwamba unapokuwa kiongozi uweke nyayo. Sasa katika hilo kundi kuna ambao tayari wameweka nyayo, mimi sitaji jina, lakini ziko nyayo, ziko shule, kuna maji, kuna kiwanja cha kujenga, kuna barabara, kuna mgogoro ulitatuliwa, kuna vitu vya namna hiyo, unaangalia nyayo.
Na uzuri mzee wangu ulishawahi kuweka nyayo kwenye jimbo la Arumeru Magharibi wewe.
Naam, vitu vya namna hiyo tayari tumeshavipita. Sasa tunaangalia vijana tunafanyaje kwa leo.
Asante sana.
Mwisho wa maelezo.
Moja ya wazee ambao wanatazama mchakato unaendeleaje, mzee wetu alishawahi kugombea jimbo la Arumeru Magharibi kipindi cha nyuma. Hapa Oligilai wapo wagombea 8 wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanapigiwa kura kumpata mgombea mmoja atakayekwenda kuwasilisha chama kushiriki na vyama vingine ambavyo hapo kitakuwa ni kinyang'anyiro. Tarehe 27 wananchi watakwenda kupiga kura ni mwenyekiti gani ambayo atampata. Mchakato wa taarifa hizi utaendelea kuzipata kupitia Clouds Digital, Clouds TV, Clouds FM ili upate nafasi ya kufahamu mwendelezo wa demokrasia yetu ambavyo inaendelea kukua hususan kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali 2025, lakini tunaanza na uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu 2024. Mimi ni Ali Kashmiry. Waswahili wanasema wakati ndio huu. Tarehe 27 tuhakikishe tunadamka na si kuamka, tunadamka kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye tunamhitaji kwenye mtaa, kijiji ama kitongoji chetu. Endelea kusalia nasi. Ali Kashmiry, unionapo kuna jambo, na hapa ni mtaa wa Oligilai, Arusha DC.